Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewakamata watu 8 akiwemo Emmanuel Msofe ambaye ni dereva na mkazi wa Keko kwa tuhuma za wizi wa mabomba ya mradi wa maji ya Kisarawe 2 aina ya PVS inchi 6. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema jeshi hilo kwa kushirikiana na wananchi mnamo Aprili 8 mwaka 2023 majira ya saa 2 hadi saa 3 usiku walikamata gari namba T 719 AGL Kenta Mitsubishi likiwa na mabomba ya mradi wa Kisarawe 2 aina ya PVC inchi 6 maeneo ya Kibumugo, Mji Mwema, Kigamboni jijini Dar es Salaam. Namnukuu, mradi huu ni miongoni mwa miradi mikubwa inayofanywa na serikali lakini inasimamiwa kwa karibu sana na DAWASA. Wezi hawa wamekamatwa na kimsingi tunawahoji kwa kina kwa sababu pale yapo mabomba mengi, tunataka kujua kabla ya kuwakamata wamebeba mara ngapi mabomba haya, kwa sababu muda wa saa 2 haukuwa usiku sana, na kwa maana hapa kuna njama ya watu fulani bado hatujawatambua na tunafanya uchunguzi wa kina tujue haya mabomba yamekwisha ibiwa mangapi na kama wameiba mengi, je, huu mradi utakwisha kwa namna gani? Mwisho wa kunukuu. Hizi ni Kasi Update. Mimi ni Yusuf Joel. Kunako peji zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook tunapatikana kama KASI Media TZ.